Bwana wa majeshi kwa ajili ya juma hili. E Bwana Mungu, Mungu wa Israeli, muumba mbingu na nchi, umetusaidia kututoa katika giza nene, umetusaidia kuona mwanga jua linapochomoza. Jina lako liinuliwe Bwana wa majeshi. Tunatangaza wema wako katika huduma uliyotuitia na watumishi wako wanabarikiwa. Unatufanyia chombo chenye sifa na utukufu katika huduma ya kiroho. Asante kwa sababu ya umbali huu umetulete dadii. Juma hili kuanzia leo Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi mpaka siku za Ijumaa na hasa wikendi inayekuja tena, tunatangaza Baba Mungu, chukua nafasi ndani ya mioyo yetu, tutawale, tuonekanie, tuhifadhi na tena ukatupiganie. Tunaomba Bwana kwa walio wadhaifu, wagonjwa, wape neema, waamushe katika vitanda vya wagonjwa, wanatembea kwa jina la Yesu. Hao waliopoteza wapendwa wao wakati huu wa msiba mzito, wapae Bwana faraja ya kutosha, wapanguze machozi. Jehova, wasafiri wa juma hili lote tunaweka chini ya ulinzi wako, katika magari, pikipiki, meli, ndege, tunaweka katika gari la moshi, wote mikononi mwa Bwana. Dunia nzima tunaitangazia anga iliyobarikiwa, wema wa Mungu na fadhili zako Bwana zitawale hawa watumishi wako, hawa ambao wamebisha katika malango wakitafuta kazi. Tunatangaza kazi zinafunguka juma hili. Bwana, fungua lango la kazi, fungua madirisha ya kazi, fungua mageti ya kazi. Bwana, nyota yao inaangaza popote walipo, neema yako iwatoshe, kibali chako kiwaongoze. Wale ambao wameshushwa moyo, Bwana wainue tena. Wale ambao wamekata tamaa, wape nafasi ya kusonga mbele. Jehova, wazingira na kuonekania. Tunakutukuza Baba Mungu kwa ajili ya Radio Fortune Africa. Baba, ipanue mipaka ya redio hii kuwafikia wengi kwa utukufu wa jina lako. Tutendee mema, tutawale katika rehema zako na kibali chako. Tuinue Bwana, vipindi vyetu vyote tunaviombea, shirika hili libarikiwe. Tupe neema Bwana ya kutamba na kuenda mbali kwa utukufu wa jina lako. Tupe kibali cha kutosha, wewe ni Mungu. Asante Baba, asante kwa juma hili. Tunapoliitia jina lako, tunatumai Bwana unatutenda mema. Tunapoliitia jina lako Dadi, tunakuita kwa utukufu wa jina lako. Tunapoliitia jina lako Bwana, tunatangaza wema wako na fadhili zako. Utukufu una wewe, baraka zina wewe, enzi na wewe. Bwana, tulinde kila hatua ya miguu yetu itakapokanyaga nyayo zetu. Juma hili ni juma la baraka zetu. Tuandalie meza Bwana mbele za watesi wetu, tuandalie meza Bwana, utulinde, tupe kibali na kutosha katika safari zetu za kila siku. Ninakualika Dadi, ninaalika uwepo wako na ukuu wako, ninanyenyekea Bwana, tupe uzima na uhai. Vipindi hivi vyote viwe wa manufaa tena vya mafundisho kila wakati Bwana, tupe usemi, tupe neema. Asante kwa kipindi cha Kisima cha Matumaini, tukifikiacho watu kiwafikie na baraka za Mungu. Asante Bwana kwa sehemu hii ya maombi. Kila yoyote ambaye atapata habari ya neno lako, atapata habari za maombi, atapata habari za nukuu, siku zote akabarikiwe, akaonekaniwe na Mungu. Rehema na neema zako zitulinda kututunza milele, na ni kwa Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Bwana akulinde popote ulipo msikilizaji wetu, tena akupe kibali na neema, auwe na siku ya baraka sana. Tutapatana tena kesho majira yale ya saa 10 hadi saa 12 na neema ya Baba itakuwa juu yetu kwa sababu anatenda makubwa. Asante, maana saa 11:50 tunakuwa na maombi na tunaamini kwa yeyote ambaye atashiriki nasi katika maombi haya, na siku zote Bwana afungue milango yake, siku zote Bwana watende mema napojiandaa kwa ajili ya kuomba nasi, kusimama nasi. Zaidi ya yote pia tunashukuru kwa wale ambao wanasimama na kituo hiki na kichache wanachokipata na kutumia kwetu, ni baraka sana. Basi napoondoka nasema hivi, Mungu Baba akulinda, akutunze na akubariki sana unaposimama na kituo hiki. Paybill namba yetu ni 625625 na account number ni 012450 85217800 ama till namba yetu ambayo ni 4561468. Shiriki baraka hizi pia na itakuwa ni baraka sana. Unaponyosha mkono wako na kusema na kituo hiki, mimi nakutangazia Bwana naye asimame na maisha yako, asimame na biashara yako, na yeye Bwana ainue maisha yako siku zote, akutende mema. Asante kabisa. Bwana walinda watunze. Mathew Ndeva ndilo jina langu, na tumekuwa nawe katika Kisima cha Matumaini, na nashukuru sana ndani ya Radio Fortune Africa, redio yako inayokuwa kwa kasi sana duniani, ukweli na burudani. Asanteni na kwaheri, kwaheri ya kuonana, kwaheri.